Na wewe.
Tuelekee kaunti nambari 21 ambapo familia moja huko Murang'a inalilia haki baada ya mwana wao kukanyagwa na gari na kufariki. Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Ithanga Kakuzi Hassan Bashir, Michael Murigi alikanyagwa na gari la ulinzi la kampuni ya G4S ambalo hulinda shamba la Del Monte, na hivi sasa gari hilo na pikipiki iliyokuwa imembeba mwenda zake zimekaguliwa na maofisa wa mamlaka ya usalama barabarani NTSA.
Seeing the militarization of agribusiness sector in Kenya, which are resulting to loss of lives and injuries. But we are demanding the driver, the G4S guard, who is accused of killing Michael, to be arrested and arraigned for the crime that he committed.
Ndo tulipatana place moja, tukapata kuna pikipiki zimesimama kama 10. Nikaenda kuuliza mwenye nimebeba, hizi pikipiki zimesimama hapa kama 10, nikaa zimefunga njia, zinataka aje? As venye alikuwa anaenda kuniongeleshea, ndo tulisikia tumegongwa kutoka na nyuma. Tukagongwa kutoka na nyuma, mimi nikarushwa on the right hand na yeye akarushwa side ya left. Sasa venye alirushwa side ya left, gari ilikuja kama imemkanyanga hapa hapa hivi kwa tumbo, ingine ikamkanyanga hapa, mguu ya mbele ilimkanyanga kwa tumbo, ingine ilimkanyanga hapa. So after that, dereva hakusimama.
Nisaidie tafadhali, nipewe haki yangu, kwa sababu tulitoka huko nikakuja nikaambiwa ni lazima nitafute OB. Nikaenda Ng'ate police station, wanini wao wali ni harass.
Mtabadilishaje kaunti ya Murang'a ikiwa mnaua watoto wa hii kaunti kwa tuhuma kwamba ni wezi? Na huyu ambaye sasa amekufa juzi hakuwa mwizi, kwa ametoka sokoni, maisha yake yamepotea. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la aibu sana.